Yes bwana, mambo vipi? Uongozi wa Simba ulikuwa una kikao maalum kwa ajili ya kutangaza kampuni ambayo imeshinda kutengeneza kadi za kidigitali za timu ya Simba. Kama una kumbukumbu, timu ya Simba ilikuwa inatumia kadi za kizamani, lakini hivi sasa wanaama kutoka katika kadi za kizamani na kwenda katika kadi za kisasa. Lakini kukumbusha, usisahau kusubscribe katika peji yetu ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo na burudani kila siku. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba, ameongoza zoezi hilo la kutangaza kampuni ambayo imeshinda tenda ya kutengeneza kadi za wanachama, kwa sababu timu ya Simba ilianza mapema kabisa transformation yake, lakini mpaka hivi sasa bado haijulikani inaendea wapi au imefikia wapi au inaishia wapi. Lakini wapinzani wao Yanga walianza baada ya Simba, wao walikuwa ndio timu ya kwanza, lakini Yanga wamekuja timu ya pili, lakini mpaka hivi sasa wao tayari wanatumia kadi za kidigitali, lakini Simba ndio wanaanza kwa hivi sasa kujiunga na mchakato mzima ili mwezi wa tatu unaoanze kutumia kadi za kidigitali. Lakini yote kwa yote, uongozi ukiwa umekaa chini unaumiza kichwa ili masuala yao ya kiutendaji yaende vizuri. Baada ya Mo Dewji kuona uongozi umekaa na unamtangaza mtu au kampuni ambayo imeshinda kutengeneza kadi za Simba za wanachama, Mo Dewji bwana akauliza swali katika komenti. Hii ni komenti ambayo aliituma wakati uongozi ukiwa unafanya kikao chao. Baada ya Simba kuposti, Mo Dewji naye akaja akaandika komenti yake pale pale chini akasema kwamba transformation imefikia wapi? Sasa ni swali ambalo limekuja kuibua mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii kutokana Mohamed Dewji bwana ni boss katika timu ya Simba. Kwa hiyo masuala transformation inabidi yeye na uongozi wake ndio wakae chini wayaongee, sio yeye aje aweke katika comment. Ni swala ambalo limeonyesha kwamba kati yake yeye Mohamed Dewji pamoja na uongozi au viongozi wa Simba hawana maelewano mazuri. Kama wangekuwa na maelewano mazuri, basi masuala kama haya asingekuja kuuliza katika comment bwana. Lakini vile vile wadau bwana wa michezo wamekuja na kuona kwamba huenda labda Mohamed Dewji pengine alitaka ile tenda apewe yeye, kwa hiyo hakulizishwa na swala ambalo Simba wamekuja kumtangaza mtu ambaye ameshinda kutengeneza kadi za wanachama wakati yeye upo. Ni swala ambalo watu wengi wanafikiria kitu kama hicho kutokana hata ukiangalia katika ujenzi wa Yanga ambao wamesema wanauanza kuujenga mwezi wa tatu, mtu ambaye ameshinda tenda ni GSM. Hivyo hata bwana Mohamed Dewji watu wengi wanaona kama hii nafasi alikuwa anaitaka, na ndio maana amekuja kufufua makaburi, amekuja kuongea mambo ambayo wanasimba wengi kwa sasa walikuwa hawayafikirii. Wanasimba wengi kwa sasa wako busy na kufikiria timu yao itafanyaje vizuri, kutokana wameiona timu haiko vizuri katika fomu. Hata katika mashindano ya klabu bingwa timu ya Simba imemaliza ya mwisho katika kundi lake. Timu ya Simba imemaliza ikiwa mpaka hivi sasa imecheza mechi 5 lakini ina pointi 2, na Simba miaka ya nyuma au kipindi cha nyuma ikiwa inacheza katika mashindano ya klabu bingwa, basi ni timu ambayo inakuwa ni tishio, lakini msimu huu imeonekana ni timu ambayo haina uwezo uwanjani, imeonekana ni timu ya kawaida. Lakini baada ya uongozi kuja na kufanya masuala ya transformation, Mohamed Dewji amekuja na kuzungumzia masuala mabadiliko ndani ya Simba yanaendaje, lakini uongozi wenyewe mpaka hivi sasa bado haujatoa jibu kwa bosi wao. Nadhani ni masuala ya ndani ya kamati, lakini Mo Dewji amekuja ayaweke hadharani kwamba washabiki wajue kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea ndani ya Simba. Hivyo inaonekana kuna beef kubwa kati ya mwenyekiti wa Simba pamoja na Mohamed Dewji, lakini ile ni bifu la chini chini, wote hakuna hata mmoja ambaye amekuja hadharani na kusema kwamba ana bifu na mwenzake, lakini inavyoonyesha Mohamed Dewji anaonekana kama bado ana kinyongo na Murtaza Mangungu, kutokana hata Murtaza Mangungu mashabiki wengi mpaka hivi sasa wanamtuhumu yeye aweze kuachia timu yao, aweze kuachia timu ya Simba, lakini Murtaza Mangungu yeye pale amekaa kikatiba, amekaa kisheria, na ndio maana hajataka kujiengua. Ingekuwa ameingia kiwiziwizi, ameingia kiholelaholela, basi ingekuwa ni rahisi kuondoka, kutokana na jua katiba inamlinda, na ndio maana anaendelea kubaki katika nafasi yake wenyekiti ndani ya timu ya Simba. Ni nafasi kubwa kabisa ndani ya timu ya Simba, na ndio maana anayepambania timu ya Simba, japokuwa watu wengi hawaoni jitihada zake anazofanya. Watu wengi wanaangalia tu, wanatamani waone timu ikiwa inafanya vizuri, kwa sababu timu wanaona vizuri, na ndio maana wanakuja wanamtupia tuhuma nyingi Murtaza Mangungu, lakini Mangungu anapambana kwa ajili ya Simba, na ndio maana amekuja na kufanya jambo kubwa, japokuwa watu wanaliona ni dogo.
Lakini wengine wanasema kwamba Mohamed Dewji angevunga tu vitu vingine, tajiri awe anakaushia, sio kila kitu lazima awe anakiongea, yani maneno mengine yawe yanampita yeye kama tajiri. Haiwezekani swala jingine hata kama ni dogo, yeye anakuja anatia neno. Kuna baadhi ya vitu anakuwa yeye mwenyewe anajishushia, ikiwemo ile brandi yake yeye kama tajiri. Haiwezekani aje kuwakosoa viongozi, kutokana ni viongozi ambao wanasimamia timu ambayo yeye ameiwekeza. Kama kuna makosa ndani ya familia, uwezi ukatoka nje ukaja ukayasema. Mnatakiwa mkae chini wenyewe kama uongozi au mkae chini kama familia muweze kuyaongea, muyaweke sawa, sio kuja kutoa nje ili kila mtu ajue kuna shida gani ndani ya timu husika au ndani ya familia. Hivyo Mohamed Dewji watu wengi wanaona kama amezingua, angetakiwa akae kimya, kutokana na hivi sasa Simba inahitaji mabadiliko. Simba inahitaji iweze kwenda mbele na katika mechi zake iweze kufanya vizuri na sio kwamba kuja kukumbishia tena masuala transformation. Lakini ni jambo la msingi, wana Simba wengi wanatakiwa wajue timu yao inatoka wapi inaenda wapi, na ndio maana Mohamed Dewji alikuja akagusia. Lakini wewe mdau wa soka unaonaje kuhusiana na swala la Mohamed Dewji kuja kuulizia swala zima la transformation imefikia wapi, kutokana yeye aliyeweka bayana kwamba ameweka shilingi bilioni 20 na ndio maana ametoka zalani na kuuliza swala zima la kuhusiana na transformation. Shusha comment yako katika comment section, vile vile usisahau kusubscribe katika peji yetu.